Kiongozi mzima, kiongozi mzima, hauna haya, hauna aibu, unasimama kwa mitandao ya kijamii. Mama amepatikana na pesa za wizi, anaenda kuwekea watoto wake United Kingdom, ilhali watu wa Machakos County wanaendelea kulia, mahospitali hakuna, hata barabara hakuna. Wewe kiongozi rasmi, wewe kiongozi rasmi, eh? Unatuambia ati unaenda kusimama kiti mwaka wa 2027 uende kumtoa Mheshimiwa William Samoei Ruto, ndugu yetu Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tumeshangaa na maneno yako, sisi tumestuka na maneno yako yale unatoa kutoka kwa kinywa chako. Au kama si mwanamke anapatikana na pesa za wizi huko United Kingdom, anaenda kuwekea watoto wake, wewe unaanza kuambia Wakenya eti ile siku Anti-Corruption Commission inakwenda kushika huyu mwanamke, ati mnaenda kuzingira hiyo police station. Imagine wewe ndio unatuambia ati wewe ndio president wa candidate wa mwaka wa 2027 uende kumung'oa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na ilhali hauoni yale maneno unafanya, ndio sababu watu wakakuita watermelon. Kumbe watu wanaongea ukweli. Mheshimiwa ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, sisi tulikuwa tunafikiria wewe ni mtu wa maana, kumbe wewe ni ovyo kabisa. Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni ovyo kabisa. Sisi tulikuwa tunafikiria wewe ni mtu wa maana, unaweza simama ulete mageuzi katika nchi yetu, kumbe wewe ni ovyo kabisa. Wewe ndio unatetea wizi na sisi Wakenya tunataka kuongelea mambo ya wizi. Wewe ndio unaendelea kutetea wizi. Mwanamke anapatikana, gavana wa Machakos County amepatikana na maneno mingi, mpaka ameandika ghost workers, mpaka kuna pesa zingine zinaenda kwa hewa, zingine amepatikana nazo. Wewe unasimama kiongozi mzima, unaanza kutuambia eti huyu mwanamke mnaenda kuzingira ile police station anaenda kupelekwa. Kiongozi mzima wewe, Stephen Kalonzo Musyoka, watermelon. Kwa hivyo inaonekana hizi pesa anaiba. Kwa hivyo inaonekana hizi pesa anaiba za watu wa Machakos County. Inaonekana anakuwekea mafuta kwa gari yako, unatembea naye, wewe unafurahi. Pesa za Machakos County zinaibiwa, alafu wewe unaangalia unatuambia hiyo ni mzuri. Wewe nimekuangalia, nimeona haufai hata kidogo. Wewe hatuwezi kukupea uongozi kwa hii nchi. Ndio maana tunakuita watermelon na hiyo jina haitatoka kwako. Mi nakuambia wewe watermelon, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, badala ujali watu wa Machakos County uwaonee huruma, wewe unasema waibiwe kabisa. Wewe ni ovyo. Wewe Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni ovyo kabisa. Haufai hata uitwe kiongozi, inafaa uitwe wewe ni mwizi. Mnaiba pesa za watu wa Machakos County, mnaenda kuwekea magari mafuta, kutembea naye. Mwanamke anaiba pesa, anapatikana na mambo ya wizi. Wewe unaanza kuambia watu wa Machakos ati hizo pesa hazikuibiwa. Wale ghost workers ameandika pesa zinaenda kwa hewa, hauoni vile watu wa Machakos County wanaendelea kulia, na wewe unaanza kutuambia ati muende, eh? Wewe kiongozi mzima unatuambia ati muende police station kwenda kuvamia, kwa sababu hiyo siku mwanamke atakamatwa aende ndani. Wewe kiongozi mzima, wewe nakuambia wewe ni ovyo kabisa. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni ovyo. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni ovyo kabisa. Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni ovyo, ovyo kabisa.